Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufuzu, lakini tunawapongeza wachezaji wetu, benchi la ufundi pamoja na mashabiki kwa kujitokeza kwa wingi uwanjani hii leo, na hatimaye lengo ambalo lilituleta hapa Benjamin Mkapa limefanikiwa. Tulikuja hapa kwa lengo moja tu la kufuzu, na asante Mungu tumefanikiwa na tumeweza kufuzu. Haikuwa nyepesi hata kidogo, na sisi tulifahamu na tuliwaambia mashabiki wa Simba wasilelemae, wasikae kilele mama. Mechi haitakuwa nyepesi hata kidogo. Mechi itakuwa ngumu, mechi ni ngumu kwa sababu tunacheza na mpinzani kweli. Huyu mpinzani hajatoka nchini kwao kwenye njaa. Huyu ni mpinzani ambaye yuko timamu kweli kweli, ni mpinzani ambaye alijipanga hasa hasa. Mechi ilikuwa ni ngumu, unaweza kusema kama ni mechi ya nusu fainali fulani hivi ama hata fainali, kutokana na ubora wa mechi hii na ubora wa wachezaji wetu ndio ambao umetusaidia Simba kwenda hatua ya makundi hii leo. Tumefuzu kwa namna ya kujirudia kwa wale ambao hawana kumbukumbu sawa sawa. Namna ambavyo tumefuzu hii leo ndivyo ambavyo tulifuzu miaka 7 iliyopita dhidi ya Nkana. Mechi ilikuwa kama hivi. Nkana alitangulia goli la kwanza huku goli la Walter Bwalya, lakini tukapambana pambana nao tukachomoa goli la kwanza la Mkude, tukachomoa goli la pili la Kagere dakika za jioni kabisa, usiku mnene huku huku tena alikuwaulia Edwin Charles Balua, Hassan HD anagonga kaunti ya haraka haraka, anakwenda kutoa pasi ya mwisho, inapigwa nani? Alisema Simba haendi hatua ya makundi 2018 2019. Simba anaingia hatua ya makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Simba akaingia hatua ya makundi. Ile ladha tumeipata hii leo. Tumeingia hatua ya makundi kwa namna ya kufanana na ile ambayo tuliingia nayo mwaka 2000 na ni vile vile dakika za usiku kabisa Edwin anaondoka na kaunta. Tofauti ni kwamba HD Hassan Dilunga alitoa pasi, Chama akaenda kufunga, lakini huku Edwin Charles Balua mwenyewe amekaa na mali akafunga, mnyama anakwenda hatua makundi. We are very happy and we are very grateful. Kusema kweli haikuwa nyepesi hata kidogo, na ingekuwa fedheha kama mnyama asingefanikiwa kuingia hatua makundi, lakini asante Mungu. Wanadamu wenye roho mbaya hawakutaka, lakini Mungu mweza wa yote ametaka. Simba sisi ndio wenye makundi yetu, sisi ndio wenye hii michuano. Afrika nzima ingeshangaa kama Simba singeenda hatua ya makundi, na hakuna wa kumzuia mnyama anapotaka kuingia hatua ya makundi. Alibahatishaga tu Yudi Songo, lakini kuanzia sasa hakuna timu yote ambayo inaweza kuizuia Simba isiingie hatua ya makundi. Mnyama yupo group stage hivi sasa, tunasubiri kupangiwa mtu tu hapo, twende zetu hatua ya robo finali. Swali jingine,
Wakati mnauendea huu mchezo kulikuwa na hofu kubwa, Simba na kikosi kipya, wachezaji wapya na hawakuwa na uzoefu na michuano hii. Kilichoonekana leo uwanjani, spirit ya kupambana. Simba una malengo kufika wapi?
football ni kupambana tu. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini wakakosa ari ya kupambana. Mfano msimu uliopita tulikuwa na wachezaji wazuri sana Simba Sports Club, lakini ari ya upambanaji ilikuwa chini sana. Safari hii pamoja na wachezaji tuliokuwa nao wageni wapya, wengine wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano ya kimataifa, lakini fighting spirit yao ni ya hali ya juu mno. Hawachoki, hawakati tamaa na muda wote wanaipambania Simba yao. Ndiyo ambayo imetuvusha kwenda hatua inayofuata. Ni watu wasiochoka, ni watu wenye mapenzi na timu yao, wanaipigania Simba yao kweli kweli. Tazama Mohamed Hussein Tshabalala anafikisha hatua ya makundi 6 katika maisha yake. Ndiyo mchezaji mwenye group stage nyingi kweli kweli, yeye pamoja na Shomari Salum Kapombe na Aishi Manula.
Unazungumziaje performance ya Ateba? Amefunga goli la kwanza lakini pia la pili likataliwa na refa kwa maana ya kwamba alitafsiri kama ni offside. Lakini mi kwa wengine wengi walisema sio offside.
Ni offside. Mwamuzi akasema ni offside, inabaki kuwa ni offside. Huyo ndiyo mshambuliaji, na Ateba hii leo ameonyesha yeye ni mshambuliaji wa aina gani.
Namna ambavyo alikuwa anaweza kuwadhibiti wapinzani wetu mabeki, namna ambavyo alikuwa anawazuia wasianzishe mashambulizi, lakini nafasi aliyoipata ameweza kufunga bao kali na goli la pili ambayo ni la offside. Lakini tazama namna ambavyo composure yake, anavyomiliki boli, namna ambavyo anaondoka na wapinzani, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Tumepata mali kweli kweli. Anavyoendelea kuzoea, tutaendelea kula matunda yake Lionel Christian Ateba.
Asante sana, lakini pia ameonekana Elie Mpanzu hii leo
Semaji,
Tumaliza eh?
akiwa jukwani hapo.
Elie Mpanzu ni mgeni wetu katika mechi ya leo, amekuja kutazama mechi, lakini niwaambie tu ya kwamba tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa ya Simba Sports Club na Elie Mpanzu pamoja na klabu yake. Tukimaliza hayo mazungumzo, Mpanzu atakuwa ni mchezaji halali wa Simba Sports Club, na kwa sasa tumefikia asilimia kama 80 hivi ya mazungumzo yetu.
swali la mwisho. Swali la mwisho.
Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri, muda ukiwa tayari tutawatangazia Mpanzu ni mchezaji wa Simba Sports.
Semaji, majirani zenu walicheza fainali ya shirikisho.
Achana na habari za majirani wewe. Mmemaliza maswali?
Simba mko wapi?
Bado semaji.
Tunawaonaje?
Semaji.
Bado semaji.
Umezungumzia.